Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Na mtazamaji, tuanze na utafiti ambao umeweza kutolewa na shirika la utafiti la TIFA ambapo imebainika wazi kwamba waziri wa usalama hapa nchini Kenya, namzungumzia Profesa Kithure Kindiki, ndiye waziri ambaye amekuwa mchapakazi wakati ambapo amekuwa akishikilia nafasi hiyo ama wadhifa huo. Kulingana na TIFA ni kwamba yule ambaye ni waziri Kithure Kindiki ameweza kuongoza kwenye baraza la mawaziri akiwa na asilimia 65, akifuatwa kwa ukaribu na yule ambaye ni waziri mwenye mamlaka makuu, namzungumzia Musalia Mudavadi ambaye ameweza kupewa alama 62. Wakati huo huo ni kwamba waziri Susan Nakhumicha ameshikilia nafasi ya nne akiwa na alama 57, sawa na mwenzake ambaye ni Kipchumba Murkomen ambaye pia ameshikilia akiwa na alama 57. Na vilevile ni kwamba mawaziri wengi tu, yule ambaye ni waziri wa elimu Ezekiel Machogu ndiye ambaye ameweza kushikilia nafasi ya tatu akiwa na alama 58. Hata hivyo, utafiti huo umebainisha wazi kwamba Wakenya hawana imani na serikali ya Rais William Ruto, ambapo wengi wa Wakenya wanasema kwamba uchumi wa taifa la Kenya unasambaratika ikilinganishwa na uchumi wa mwaka jana. Ningependa tu kuweza kupata hisia zako. Je, unafikiria kwamba ama unakubaliana na utafiti ambao umeweza kutolewa na shirika la TIFA, ambapo pia TIFA limeweza kuweka wazi kwamba waziri wa kawi hapa nchini Kenya, namzungumzia Davis Chirchir, ndiye waziri ambaye ameweza kufanya vibaya zaidi, ambapo ameweza kupewa asilimia 19 ikilinganishwa na mawaziri wengine. Ningependa tu kuweza kupata hisia zako. Je, unafikiria kwamba utafiti ambao ulitolewa na TIFA ni wa ukweli ama una tashwishi yoyote?